Na wahandisi wana wasiwasi kwamba mabadiliko ya kutoka katika ujenzi wa miundombinu halisi na kuingia katika ujenzi wa teknolojia ama wa kiteknolojia umezua tishio la kimtandao kwa sekta hiyo. Msajili wa bodi ya wahandisi humu nchini, Mhandisi Grace Onyango, amesema matumizi ya teknolojia katika ujenzi wa miundo msingi yameibua changamoto mpya kuhusu usalama wa kimtandao, hivyo ipo haja ya kuhakikisha usalama wa miundo msingi siku za usoni.
Takwimu kutoka halmashauri ya mawasiliano hapa nchini zinaonyesha kwamba visa bilioni 3.3 vya vitisho vya usalama wa kimtandao vilishuhudiwa hapa Kenya katika kipindi cha miezi 3 ya kwanza wa mwaka huu, huku mashirika ya serikali, benki, vyuo vikuu na watoaji huduma za mtandao wakiwa ndio walioathirika zaidi.
Within the budgets that go into projects, less than 1% of what we saw goes into matter safety. And then, of course, poor training, weak enforcement.
Going forward, sustainability is a very important concept that needs to be built into all aspects of infrastructure development.
Wahandisi wanaonya kwamba barabara, majengo, mifumo ya umeme, mifumo ya maji, vyombo vya usafiri na viwanda vinaendelea kukabiliwa na hatari ya tishio za usalama wa kimtandao, kwani vimeunganishwa kwenye mifumo ya dijitali kama vile mitambo ya utambuzi, ufuatiliaji na akili ige, yani AI.
Used currently as a main currency for training AI models, the AI models that will decide our future plans. The question is, what is your role as an engineer in terms of the quality of the data that is being collected and used?
We'll be able to remove Kenya from low capacity. We want to go up to adequate capacity and up to high capacity. And that is why we really need to look at our issues on safety.
Mhandisi Onyango amesema kuanzishwa kwa mfumo thabiti wa kugundua vitisho vya kimtandao ni muhimu katika kuwezesha usalama wa miundo msingi ya mtandao.
As we are getting graduates out of the universities, then they have some experience in integrating smart infrastructure in their design. So we are more focusing on those who will be coming out of universities to be able to be ready for the future.